Inna likalami llahi atharan ala man yasma'uhu walau kana kafira, hakika haya maneno ya Allah jalla fi ula yanaathiri kwa yule ambaye mwenye kuyasikiliza, hata kama msikilizaji sio Muislamu. Siri ya Qur'an inaposomwa na mtu akaisikiliza hata kama sio Muislamu, huwa lazima anakuwa affected kwa kupitia nini? Qur'an. Arsalat Quraishun Utbata ibn Rabi'a, Makureishi hawa walimtuma Utba mtoto wa Rabia. Fadhahaba ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, akaenda mpaka kwa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, lengo tu aseme, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, innaka minna haithu kad alimta min almakani fi nasabi, hakika yako wewe kwetu sisi unafahamu ni jinsi gani nafasi yako ilivyo katika upande wa nasaba. Wakad ataita qaumaka, na hakika umewajia watu wako, biamrin adhimin, kwa jambo kubwa, farakta bihi jamaatahum, jambo hilo limekuwa chanzo na sababu kuwafarikisha jamaa zao, wametengana, wamekosana, hawaelewani kwa sababu ya jambo hilo. Jambo lenyewe ni nini? Alislam. Fasmaa minni, Utba anamwambia Mtume, fasmaa minni, naomba unisikilize mimi Muhammad. Aridhu alaika umuran, nikupe kwako wewe mambo, laallaka takbalu ba'daha, huenda Muhammad hayo mambo baadhi yake ukayakubali. Akaanza na jambo la kwanza, kama ni mimi na wewe hapa hatutoki, tumekwisha. Sikiliza mambo hayo. La kwanza kabisa akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in kunta innama turidu bihadha al-amri mala, ikiwa Muhammadi unataka kwa jambo hili la Uislamu mali, jama'na laka min amwalina, tutakukusanyia zote zile mali zetu tukupe wewe Muhammad, hata takuna akthara na mala, mpaka wewe huo umetuzidi mali. Haya, mimi na wewe twaruka hapo. Mshahara wenyewe wapokea 20,000. Jamaa wamekaa chini, unawasumbua na dawa yako, wanakwambia we si njaa tu ya kusumbua shekhe, mshahara 20,000 ndugu yangu, hapa si tutakulipa kila mwezi 500,000. Ha, si umekwisha mzee? Umekwisha, waenda na maji hivi hivi. Sasa Muhammad anaambiwa achague katika mambo hayo. La kwanza kabisa, ikiwa Uislamu lengo lako ni kutafuta mali, tutakupa mali zetu ili uwe wewe ni top kuliko sisi. Muhammad wasemaje? La kwanza hilo. La pili, wa in kunta turidu sharafa, ikiwa unahitaji cheo na ukubwa Muhammad, sawadnaka alaina, tutakufanya uwe bwana juu yetu. Fala naqta'u amran dunaka, hatuendi kinyume na amri yako. Wasemaje Muhammad? Chaguo la pili hilo. Wa in kunta turidu mulka, na ikiwa unataka ufalme, malaknaka alaina, tutakufanya wewe uwe mfalme kwetu sisi. Yote haya ili yaache nini? Kuwasumbua watu na Uislamu. Mwisho kabisa wakamwambia, wa in kana hadha alladhi yaatika ri'yan tarahu la tastati'u raddahu an nafsik, na ikiwa huyo anayekujia, wanakusudia Jibril, ni jini ambaye unashindwa wewe mwenyewe kumzuia na kumdhibiti, talabna laka tiba, tuko tayari tukutafutie tiba sisi, tukutibu Muhammad. Wabadhalna fihi amwalana, na tutoe mali zetu katika kukutibu, hata tabaraa, mpaka huyo jamaa kuepuke upone. Wasemaje hapo? Chuma kimetumwa Utba kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falamma faragha qawluhu, pindi alipomaliza kuyasema maneno yake Utba, Tala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama sadara surati Fussilat, Mtume akasoma mwanzo wa suratu Fussilat. Hamim tanzilun min arrahmani rrahim. Hatta intaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ila sajdati fasajada fiha. Mtume akateremka na ile sura mpaka alipofika sehemu ya kusujudu, Mtume naye akafanya nini? Akasujudu pale. Alipomaliza kusujudu akamgeukia jamaa yake. Thumma qala, kisha Mtume akasema, samita ya Abal Walid, Abal Walid, umeyasikia hayo maneno? Umesikia hicho kichapo? Qala, akasema, fa anta wadhak, wewe na habari zako bwana hizo. Qur'ani ishamuingia sasa, yale yote ambayo alomchaguza Mtume hana mpango na kuyauliza tena, anamwambia Mtume anta wadhak, wewe na habari zako Muhammad. Faqama Utbatu ila ashabi, Utba akasimama anawafata wale jamaa walomtuma wale Makureshi. Faqala ba'dhum li ba'd, baadhi yao wakasema kuambiana, nahlifu billah, twaap kwa Mwenyezi Mungu, lakad jaakum Abul Walid, hakika anawajieni yule Abul Walid ambaye ni Utba, bighairi alwajhi alladhi dhahaba bihi, kinyume na uso wa awali ambao alikwenda nao kwa Mtume. Hebu muangalieni vizuri, ashabadilika uso wake, hauko sawa. Utba wenyewe wanaambiana maneno hayo. Falamma jalasa ilaihim qalu, alipokaa kwa wao jamaa wakasema hawa, ma waraaka ya Abal Walid, hebu tuambie nyuma yako kuna habari gani Abal Walid, ewe Utba? Qala, akasema warai, nyuma yangu, anni wallahi, hakika yangu mimi na apa kwa Allah jalla fi ula, sami'tu qawlan ma sami'tu mithlahu qat, nimesikia maneno sijawahi kuyasikia maneno hayo kabisa, leo ndio mara ya kwanza nayasikia hayo maneno. Wallahi ma huwa bishi'r, hayo maneno kwanza sio mashairi wala sihiri wala sio uchawi wala alkahana wala sio ukuhani bwana, sio uganga. Hayo maneno ni mazito. Ya maashara Quraish, enyi Makureshi nyinyi, atiuni, nisikilizeni mimi Utba, wajaaluha bi, na hayo mambo ya Muhammad yaacheni juu yangu. Khallu baina hadha arrajuli wa baina ma huwa fi, huu jamaa muacheni na Uislamu wake anaodai, msimsumbue jamaa. Fa wallahi, nawaapieni kwa Mwenyezi Mungu, la yakunanna liqaulihi alladhi sami'tu naba, kutakuwa kwa yale maneno niliyoyasikia kutoka kwake jambo zito, kuna ujumbe mkubwa unakuja. Muacheni Muhammad na habari zake. Nenda kwenye kitabu Fiqhu Sirati lil Albani ukurasa 107, haya maneno utayapata. Ndugu yangu katika imani, unaona athari ya Qur'an? Unaona athari ya Qur'an? Mimi na wewe kila siku tunasoma Qur'an, lakini hatuathiriki na Qur'an. Tena Qur'ani imewekwa, watu wanatia story, wanazungumza habari hawana. Wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'ani inaposomwa tunatakiwa tuisikilize na tupulike, maana yake kuyazingatia yanayosomwa. Lengo ni nini? Tupate rehma ya Allah. Lakini leo mtu anaona kufanya kazi zake na fujofujo zake ili awe bize kidogo, huwa anafanya nini? Anaweka Qur'an. Hiyo Qur'ani aloiweka pale wala hana habari nayo, ni sawasawa na mziki alouweka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimalize hotuba yangu. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, inna hadhihi alquluba, hakika hizi nyoyo za wanadamu, awiyatun, ni kama mfano wa chombo, ni kama mfano wa chombo. Fashghaluha bilqur'ani, zishughulisheni kwa kupitia Qur'an. Wala tashghaluha bighairihi, wala msizishughulishe kwa mambo mengine yasiyokuwa ya Qur'an.
Leo ukichukua boksi lile, tuelewana vizuri, ukiliweka biskuti ndani utatoa tende? Utapata nini? Biskuti. Alaisa kadhalik? Ukichukua ndoo ukiitia maji utapata tofauti na maji? Maana yake lau moyo wako utaujaza Qur'an, hakuna kitu chengine kitaingia tofauti na Qur'an. Lakini leo Qur'ani hatunayo na wala hatuna habari nayo. Nenda kwenye kitabu Hilyatul Awliya, kitabu nambari 1, ukurasa ni 131. Waqala Ibn Hajar rahimahullah, Ibn Hajar na yeye amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, man dawama ala qiraati alquran, yoyote ambaye atadumu katika usomaji wa Qur'an, dhulla lahu lisanuhu, atadhalilishiwa na Allah huu ulimi wake, wasahulat alayhi qiraatuhu, na atafanyiwa wepesi kuisoma Qur'an. Allahu akbar. Ikiwa una tabia ya kusoma Qur'ani kila wakati, kila wakati, Allah huu ulimi anaudhalilisha kwako wewe, kisha anakufanyia wepesi. Kila ukikaa huoni cha kusoma isipokuwa ni nini? Ni Qur'an. Lakini leo kitu kilichochukua nafasi ya Qur'ani ni nini? Ni simu. Shekhe, wewe jiulize swali, kati ya mke wako na simu ni nani mwenye nafasi zaidi kwenye maisha yako? Ni simu, shekhe. Ukiwa kazini simu unayo, ukiwa msikitini simu unayo, ukiwa nyumbani simu unayo. Tena hulali mpaka uhakikishe umeangalia TikTok, umeangalia mambo fulani. Mke wako hata akikugusa namna ya kuna story safi naifuata, subiri kidogo, si nipo. Mwanamke wamnyima tendo la ndoa kwa sababu ya nini? Simu tu. Na simu zimevunja ndoa za watu wengi sana. Kesi twaletewa sisi mashehe, ustadhi, niulizie mume wangu, kati ya mimi na simu ameoa nani? Mpaka wamletea chakula, yuko hapa tu. Basi mume wangu kula, nitakula inshallah. Chakula cha poa, nitakula usijali. Simu hizi ina nafasi kuliko hata ni Qur'an. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Ibn Hajar, kitabu nambari 9, ukurasa ni wa 79.